Wanadhani ya si lala.
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Salala! Watu wa kuuza adult diapers, mnahitajika mpeleke diapers haraka sana kwa mtu wa nitatenda, tutatenda, tumetenga, because after kuona hii diarrhea ni constant, na hii kwanza ni ile tunaita organic crowd. Ai!
Hey guys, Matiang'i officially ameanza campaign zake as you can see. Na hii ni welcome home ya kwamba ameanza journey ya politics. Sasa na unakumbuka Atwoli alikuwa anaambia Ruto asijali, ground iko poa. Watu tu wenye wanadanganya Kasongo, ground iko poa, atulie. Na unaangalia Kasongo hana competitor. Kaa kwa Kisii, nani ako kwa Kasongo competitor wa Matiang'i? Upande ya Natembeya, nani competitor wa Natembeya kutoka kwa Kasongo? Enda mlimani, kwa mlima, nani competitor wa Gachagua? Enda Ukambani, nani competitor wa Kalonzo? Ruto ako naye. So Kasongo aache kudanganywa. By the time inafika 2027 atakuwa peke yake na atashangaa. Na unakumbuka.
I've seen some people asking whether Kenyans, how soon do Kenyans forget that Fred Matiang'i has been received with such huge crowds in Gusii? Something you must know about Kenyan politics. Kenyan politics, when you make a mistake and you are a national leader, the community you come from will die protecting you as their son. Surprisingly, there is nothing that that particular leader brings to the community directly. The only thing is they bear the name of the community and their hometown is in the community they come from. And that's all. So, Matiang'i, karibu Gusii.
Matiang'i, you must be a president of Kenya. Hiyo sio mambo tuna bargain. Hiyo sio mambo tunaulizia eti what what. You must be a president of Kenya, na hiyo move umefanya ni move mzuri ya kwenda kwa watu wengine wa opposition, mupange hiyo serikali na kuja. You must be a leader. You must be our leader. Kuna hizi ufala zingine zimekuja na side shows, hizo hatutaki kusikia. Sisi kitu tunasema Matiang'i mpaka mwisho. Matiang'i ndio peke yake anajua shida ya hii Kenya na ndio mtu peke yake anaweza kuilainisha. Hizi vitu zingine mnaleta hapa ni side show. Hizo Morara, whatever, Maraga, Omtatah mpaka kingine Salasya, hiyo ni mambo ya utoto. Kiongozi ambaye anabadilisha hii nchi ni Matiang'i Fred.
Baba Mheshimiwa Matiang'i eyachiregete yakurera nirenga igwa.
Mr. Matiang'i. Ehe. Tumbo kubwa, kichwa kubwa, akili kidogo.
My people, Matiang'i finally amefika kwa ground. Fred Matiang'i leo ako kwa ground. Have you seen the way he has been welcomed in Kisii? Have you seen him? Keroka wewe, mtoto wa nyumbani. And let me tell you, leo kuna watu hawapokei usingizi. Are you seeing this crowd? Hmm? Hawa ni watu, the love that people have towards him. Na hivyo hajaongea. He has not even talked if he is going to vie for the presidential seat or what. He has just, that is just welcoming him home. Aha. Alafu akishika microphone, kuna watu hawatapokea usingizi hiyo usiku. Hawatapokea usingizi, I'm telling you. Mm? Kama juzi tu alifika just for a short vacation, watu mukaanza mambo. Na leo je? Yaani venye amepokelewa, news, aluta, aluta. Sasa ndio shughuli imeanza. Shughuli ndo imeanza. Matiang'i arari, Matiang'i igoro. Yeah, that is it. So go mapema.
So the president is right there. That is the president, Fred Okengo Matiang'i.
Twende, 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 twende.
Keroka right now, guys. For those people who are saying that Matiang'i is a joke, so guys, I want you to witness this. This is the craziest homecoming we've ever seen.
Matiang'i ametisha hapo bana.
Bye.
Basi naomba tutulie. Songa hivi. Naomba tutulie. Naomba tutulie tafadhali. Naomba tutulie. Tusonge, tusonge. Naomba tusonge.
For.
All is set for Dr. Fred Matiang'i's homecoming tour in Kisii. Of course, this is just the first but really crucial step in his presidential campaign journey. He is expected to use this tour to consolidate his home vote, that is the votes in the vote-rich Kisii and Nyamira counties. Then, of course, after getting those blessings, he's going to move around the country to other parts of the country to support his presidential bid. He's going to start that tour at a place called Kijauri. He spent the night at his home in Simbaoti in Borabu. Now he's going to start that tour in Kijauri, and then, of course, he's going to move around, go to Kisii, go to Nyamira, and then finally finish at a place called Chepilat. So it's going to be quite an active, active day in Kisii, and I'm going to keep you updated with all the happenings during that homecoming tour of Dr. Fred.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, obeah man a sub them. Informer me say you must them. That one.